Unadhani ni kwa nini stori zenu mlizokuwa mnafanya zamani hata leo ukiangalia bado una feel tena kuangalia tena, unataka kuangalia tena ukikuombea na sasa hivi?
Watu walikuwa wanacheza katika uhalisia kile ambacho wanakipresent. Wale wengine ambao mtu anasema hapa hapa nacheza kwa ajili ya kesho. Sababu sisi tuliwekeza, ndio maana mpaka leo mnatutafuta kutuhoji. Sisi tulicheza kwa ajili ya kesho.
Bwana wewe.
Yeah, kwa hiyo ndio maana mpaka leo mnatutafuta kutuhoji.
Eh?
Yeah.
Hivi unahisi labda pengine Kanumba angekuwepo angekuwa level kama za kina Diamond?
Na nafikiri angesubiri zaidi Diamond.
Kweli?
Yule mtu.
Kivipi?
Yule mtu alikuwa so mtu ambaye, ndio maana nakwambia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaanza kuona mapema. Na ndio maana hata ukiona unaona kitu gani amekiacha. Vitu ambavyo wao wanavifanya sasa hivi sisi tulishaviona, kuna kujua kwamba vitakuja kufanyika, lakini tu tulikuwa tunasubiri wakati ufike.
Okay.
Yeah.
Hivi kuna siku labda ushawahi kukaa na Kanumba akasema labda naona baada ya miaka 20 sanaa yetu itakuwa 1 2 3. Ushawahi kumsikia akisema kauli kama hizo?
Yeah, kwa sababu mpaka anapotea katika ulimwengu huu alikuwa tayari amesha nusu ya mkataba wa Hollywood.